Zile mapengo mapengo yote. Thumma nukabbiru Allah, Allahu akbar, tutoe takbirat. Na hili ni jambo lilikuwa lafaa tulifanye mundu baada al-maghrib tuluu al-fajr ghurub ash-shams, baada ya jua kuingia ndani kuzama, ilikuwa tofaa tuje na hizi takbirat mpaka wakati khatibu atapanda kwa mimbar ama imam atakapofika, ndio takbirati zaisha, hiyo ni Eid al-Fitr. Baada ya pale watu waenda kufanya ibada nyingine tofauti tofauti, tofauti na Eid al-Adha ya kwamba watu wapiga takbirati thalathata ayami, siku tatu za kufuatana watu wapiga takbirati zile. Kwa hivyo Ramadhani umeshamaliza, usiseme umemaliza na umemalizana nayo, umefanya ibada mpaka imekubalika yote. Man qala laka hadha wa min as-salaf, na nani alikwambia hivi kwamba umefanya ibada imekubalika kila kitu 100%? Man ambaka hadha? Hakuna aliyekwambia. Kwa hivyo ni dhana zako tu. Nadhunu billahi khairan, tadhania kwa Mwenyezi Mungu khair, tuseme insha Allah, Allah atukubalie amali zetu. Wa ma'a dhalika hunaka min as-salaf kanu yakhshawna, kuna wale masalafu wametutangulia waliowema walikuwa wakifanya ibada zao, lakini bado mtu ajirudi asema lau alimtu anna Allah taqabbala minni walau salatu latamannaitu al-maut. Wako ambao wakisema mimi natamani lau Allah nitajua tu amenikubalia sala yangu hata kama ni moja, basi imetosheleza mimi kuomba mauti, mauti nifikie. Na wao ni masalafu, wao ni watu ambao wako na elimu na wamezifanya ibada nyingi tofauti tofauti tukilinganisha na sisi. Ibadallah, nastaghfirullah kathira, tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa yote tuliyofanya, zile nuksani zote. Allah yatuambia fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun, nitajeni nitawataja, nishukuruni. Ha? Allah alitakasika atuambia maneno kama haya, lakini bado tumeketi sehemu zile tulizokuwa makazini, majumbani, zile vituo vile tulikuwa tukiketi kule mikahawani, kwa gumzo, kupiga stori na maneno mengine tofauti tofauti, ila hali Mwenyezi Mungu alikuwa akituita akituambia fadhkuruni, nitajeni. Alikuwa akitaji na tukimtaja ni uchache sana. Mbona usifanye istighfar ya kwamba ulijisahau pale? Ibadallah, siku ya leo ni siku ya kufurahi. Limadha? Imekuwa lisaimi farhatan, lisaimi farhatan, kwa yule mwenye kufunga yuko na furaha mara mbili. Furaha ya kwanza ni ule wakati yapata iftari yako yafungua, na furaha ya pili inda liqai rabbihi, wakati ya kukutana na Mola wake. Kaifa hadha? Ili ya kufungua ni pale umekuwa na kujizuia na vile vya halali vyote kuanzia asubuhi mpaka jioni, kisha apata kitu cha kutia mdomoni. Ni furaha mwanadamu wanayo kama hali ya kawaida, na ndio maumbile yetu. Wakati tumefunga Ramadhani yote, imefika Eid al-Fitri, bado tukafungua pia pale, kumaanisha mchana wote wa Ramadhani kwa tumefungiwa na Mwenyezi Mungu kwa sheria aliyotupatia, na sasa ametufungulia vile vya halali vyote tuweze kutumia. Ni furaha bado tuko nayo. Hiyo ni furaha ya kwanza. Ya pili ni ile wakati mja Mwenyezi Mungu, yule mtu aliyefanya saumu kama zile, aenda kukutana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, huwa yuko na furaha sana. Lianna hunaka baba Rayyan, kule kuna mlango wa Rayyan, mlango ambao waita tunadi, albabu yunadi, huu mlango waita wale ambao wamefunga, ayuha saimun, mlango waita wale ambao mlikuwa mkijishughulisha na ibada ya somo, njooni mwingie katika janna. Watu watamiminika kuingia. Fayunadi, wale ambao walikuwa wakijishughulisha sana na saumu, somo alfaraidh kama somo Ramadhani na somo zile zingine za sunna, njooni njooni, watu wataingia ndani. Na baada ya pale mlango itaita, hakuna mwenye kuitikia, sababu waliobakia hawako kujishughulisha na somo. Mlango utafunga.
Nuhasibu anfusana qabla yawm al-qiyama wa qabla an nuhasaba. Hebu tuanze kuzikagua, tufanye calculation ya zile matendo zetu kabla hatujafika kule, maana tukifika kule hisabu zimeshawekwa na kila mtu atajijua mahala pa kwenda. Tuanze kujitengenezea saizi ibada. Hadha shahr Ramadan alladhi madha katajriba, ni kama zoezi. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa ndani ya zoezi. Alilifanya zoezi lile kwa uzuri, kwa madhubuti, basi itamwezesha kuendelea na hii miezi mingine iliyobakia kwa hali nzuri sana. Ama mwenye ambaye ilimlemea zoezi kama lile, yaichelea pia miezi 11 iliyobakia iliyoko mbeleni kwetu mpaka Ramadhani nyingine, huende ikamlemea kidogo. Lakini tusife moyo kwa hilo, kwa sababu innal a'mal bi khawatimiha, hizi matendo zaangaliwa mwisho wake, na mwisho wako wewe ni pale nafsi yako itakapotolewa, ndio mwisho wako. Kwa hivyo waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, abudu Allah, fanya ibada kwa Mwenyezi Mungu mpaka yaqini kufikie. Wal yaqinu huna, na yaqini hapa ni kile kifo chako, mauti wako. Malakul maut amefika, na ndio ukweli utauona, ukweli wa mambo ndio pale utajua wewe waelekea kulia ama waelekea kushoto. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia kabla ya kufikia pale tufanye ibada. Ibada Allah, Ramadhani haimaanishi ni mwezi wa kufanya ibada na baada ya Ramadhani ni mwezi wa kufanya maasi. Kalla, tulitambue hilo, tusije tukalisahau. Ramadhani imeletwa itupige msasa, to sharpen us, to sharpen our iman, itengeneze vizuri imani zetu, kisha baada ya pale tupate nguvu ya kuendelea na yale masiku Allah ambao ametuandikia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nahnu lidini fida'un ma lidunya qad amilna. Ibadallah, sisi imekuwa kama ambaye hapa duniani ni watu tu tumeletwa, lakini yale tunayofanya ni kama hamna kitu, mafishe. Twajisabu tumefanya, lakini bado hatujafanya kitu bado. Lidhan madha amilna, ha? Kama ambaye Allah yatufidia tu kutupatia uhai, riziki, chukueni hizo. Wa mali dunya qad amilna, na dunia hii hatujafanya lolote kumridhisha Allah, hamna kitu tumefanya. Ibadallah, bilmithal tatadhihu almaqal, kwa mifano tu ndio itaeleweka ili ninalolisema. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu yamshika rafiki yake. Isma hadha, sikiliza vizuri. Amshika rafiki yake aliyoko naye pembezoni, mwenye karibu naye, kisha mwambia hivi: ala uwarika, je, nisikuonyeshe wewe imraa, mwanamke min ahli aljanna, kwa wale wanawake peponi. Nisikuonyeshe wewe mwanamke ambaye ni wa peponi yeye, na tuko naye hapa. Maadhalika ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qad mata, mtume ameshakufa, lakini amwambia, je, nisikuonyeshe mwanamke wa peponi hapa? Yule bwana akamwambia, bala, wa nini, nionyeshe niweze kumuona, nijue vile alivyo. Mashaallah. Yule sahaba akamwonyesha mwanamke, sikiliza kitu chake, akamwambia kwanza yule pale, hadhihi min ahli janna kaifa yawma min al-ayami atat ila nabii sallallahu alaihi wasallam, ipo siku amemkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipofika pale akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi niko na ugonjwa wa kifafa. Sijui utaelewa vipi hii lugha. Ugonjwa wa kifafa, kuzimia, ule wa kufenti ule, na waja tiba yake hata hauna. Mtu mwili wake washikana kweli kweli, kama vile Kushika ganzi, kuparalyze vile, na fahamu za mwishia kabisa, hajielewi mpaka baadaye ndipo ajitambua. Kuuliza, wajua ulikuwa fanya nini? Ajuana. Na sio masail aljinniya shayatin, la, ni ugonjwa Allah ameleta. Akamwambia, mimi niko na ugonjwa kama huo, niombee Allah anitolee ugonjwa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikhtar baina aljanna, akamwambia hebu chagua, aidha usubiri na ugonjwa uingie peponi, ama nikuombee utapata shifa, utapona. Akamwambia, bali aljanna, bali mimi nitasubiri niingie peponi, huko ndo nakutaka huko. Na Mtume hakumwombea dua ya kutoka ugonjwa wake, akamwacha vile vile. Lakini mwanamke alitaka tena kuombewa na Mtume, akamwambia basi niombee, lao utanitokea ugonjwa kama ule, nisiwe makshufa, nguo zangu sije zikanitoka zikanianguka, ikawa aura yangu onekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea ile dua. Hadi hiya almar'a tadkhulu aljanna. Sababu nini? As-sabru, ile kusubiri tu. Ibadallah, as-sabru inda sadamati al-ula, kule kusubiri, uvumilivu waangaliwa pale mwanzo tu jambo la kutokea. Almusiba, tajidu almusiba, wapata msiba, simu umepigiwa, kusikia tu kwamba kuna mtu fulani amekufa, mtu wako karibu, lako ni kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tasbir, hiyo ndio inda salamati ula, kule kupata uvumilivu mwanzo ha? Lakini ukianza kurusha rusha maneno itakuwa balaa kwa kufuru. Ibadallah, hebu turudi katika siku yetu ya leo, tujue jambo gani tutaweza kulifanya na lipi halifai kufanya. Awalan, sharaa Allahu lana Ramadhana, Allah ametupatia ibada ya Ramadhani tuweze kuifunga kwa ukamilifu. Baada dhalika sharaa lana au sanna lana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ibadata sunna, siyamu sunna. Mtume naye sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kuzifunga saumu za sunna, na miongoni mwake yaumul ithnain wa yaumul khamis, sunna kama zile, na ziko sunna tofauti tofauti, tusiwe wenye kuziacha hizi, tujitahidi sana kuzifunga. Jambo la pili, tarkul maasi wa takthir fi ibadati llah, kuacha maasi na kukimbilia kufanya mazuri. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam bayana hadha, Mtume ameshabainisha hili, haina haja kuliingilia ndani sana, ilhali wengi wetu hapa tulijua. Tarkul munkarat, kuacha munkarat, minha azina, zina ni haramu, zina ni haramu. Haimaanishi siku ya leo ndio watu wakitoka kufanya ibada kama hii warudi majumbani wakapate riziki ya Allah waliojaliwa nayo. Baada ya pale angoje mida jua litakaposonga imefika mpaka wakati wa alasiri, aanze kutoka. Kutoka kule hatoki ila kwa shaka, atafuta zile walikuwa wale ambao walikuwa wameahidiana nao kabla Ramadhani, alikuwa akiwaambia kwa message, WhatsApp, Twitter, zote hizo alikuwa akiwaambia sasa Ramadhani ingia, lakini kisha Ramadhani tutarudi na ile michezo yetu tulikuwa tukifanya. Zina haramu. Mtu alikuwa akimwambia rafiki yake kabisa wabezi amekosekana muda mrefu, yaulizwa vipi, mbona tukaona nasema Ramadhani. Ndio maana alikuwa ukipita baadhi ya sehemu hata wasio Waislamu walikuwa wakiuliza Ramadhani isha lini, wengine walikuwa wakiuliza Idi itakuwa lini. Sababu gani? Hata ule rafiki yake arudi pale walipokuwa walipo, sehemu zao za kuingiza vyakula ambavyo havistahili kuliwa, wengine wakaita mahindi, majina matamu matamu mazuri sana, wengine wakasema ni tamu halwa, majina mazuri. Asielewa atasema nami nahitaji hizo halua, muda mrefu sana sijatumia, naomba tafadhali. Lakini lao ataletewa ile zaruba, ataletewa kile kipochi cha miti iliyojaa pale ndani majani, atashtuka, atasema sasa chakula gani hiki? Mbuzi hawali, Ng'ombe hawatokaribia mmea kama ule, lakini mwanadamu amejisahau. Shetani amemwingia mpaka akadhania kile ndio chakula awe ni mwenye kukitumia. La, ya haribu akili yako, itakupoteza ile. Ndugu yangu, tujaribu sana kuepuka vitu kama vile vinywaji. Sitaki kutaja majina hapo, maana majina mengine yako na ukosefu wa adabu pale ndani. La, tuviache. Allah ametuhalalishia vya kutuhalalishia na akatuharamishia vya kutuharamishia, tuviweke mbali vile. Sio siku ya maasi watu waanze kusikiliza midundo midundo. Alhamdulillah, mimi kuna rafiki yangu alikuwa akitembea mahala akosi earphone, mpaka mwenzake amwambia hivi, ittaqillah, mtu Mwenyezi Mungu wewe, kazi yako kila siku kusikiliza tu muziki na kila mahala. Akamwambia hivi, lao ungejua kile ninachokisikiliza leo usingesema hivyo. Akamwambia mimi najua, kwanza hiyo ni nyimbo za culture hizo, zile za rasta rasta zile kina Lucky Dube hizo. Sema kwanza nitakujua wewe ni hizo unasikiliza. Akaambia hebu songa karibu, akachukua akisikiliza ni moja. Mawaidha ndio akisikiliza. Naambia, yomwambia hii ndio tabia yangu kila unaponiona, usinidhanie kwa hilo. Ibadallah, sisi tumesikiliza Ramadhani Qur'ani, majumba alikuwa amezidi Qur'ani na mawaidha, lakini ichelea baada ya Ramadhani iwe za sikilizo zingine. Ile Qur'ani kama ni flash, ile flash iko kando, flash nyingine iwekwe pale kwa kama ni redio ama ni TV. Siku hizi kuna TV ambayo smart TV hizi, basi kwa wifi pale mara nyingi ukiingia kwa YouTube vitu vinavyojipitisha pale vya haraka ni vitu za kama ni mawaidha, Qur'ani, swala, watu swali, musabaka. Lakini siku mbili tatu hizi lao utakuja tena ubonyeze pale kwa YouTube, ile screen kitu kitakachokuletea vitu vya maajabu. Ibadallah, tusiende huko. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, abudu Allah mpaka ikufikie uyaqin. Ibadallah, ni ukumbusho huu, na wakumbusha ndugu zangu katika imani, na niwakumbushe jengine kabla sijasahau, na hilo ndio jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza nalo, al-ukhuwa baina al-muslimina, kujenga udugu baina ya Waislamu. Kaifa akha baina al-muslimina wa huwa fi Makkah, ametengeneza udugu kule Makkah baina ya Waislamu waliokuwa nao mpaka wakawa ni watu wamoja madhubuti. Thumma akha al-ukhuwa baina al-ansar fi al-Madina qabla al-hijra, akafanya udugu akaujenga kweli kweli pale Madina kabla ya hijra, kabla al-hijra. Thumma ba'da dhalika jaa wa akha al-ukhuwa baina al-muhajirin wal-ansar, wa hadhihi al-ukhuwa, kisha kaja kujenga udugu baina muhajirina na ansar. Hili jambo la kufundisha nini? Ibadallah, aljar haqqul jiran, haqqul jar, haki ya jirani. Kaifa wa ma huwa aljar, man aljiran, nani jirani na tutajenga vipi udugu na yeye? Wengi wadhania jirani ni yule wa ile nyumba ambayo ashikana na yeye, ile fence aliyoweka kwa estate moja. Za siku hizi hata hizo estate hapo ndani kuna mageti, ile geti yake kwa jirani yake ni yule pale ndani na watoto wake. La, fasara almufassiruna kathir min at-tafsir hawla aljiran, faqalu ba'dhum aljiran sa'al 40 buyuta, nyumba 40, upande wa kulia, upande wa kushoto, mbele yako, nyuma yako, nenda masafa nyumba 40, huyo ndiye jirani wako. Hal nafal hadha? Tulifanya kweli hili? Imamu akiingia kwake ameshasahau kama kuna umma huko nje. Ule maamuma naye akiingia kwake amesahau kama kuna imamu, amesahau kama kuna maamuma wengine. Kila mtu shughuli zake. Wafanya jirani yako ni rafiki yako tu, ambao huwa mwamrishana maovu sana sana. La, wengine wakatafsiri jirani ni yule ambaye yasikia adhan, alladhi yasma al-adhan huwa jiranuka, yule ndiye jirani wako. Wa ba'dhum fasaru anna al-jiran alladhi tujawiruka fil masjid, Yule jirani yako ni yule ambao mwakutana msikitini, yule ndiye jirani wako, nenda ukamtafute. Walidhalika kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam ba'da sala yattajihu ila alma'mumina, baada ya sala Mtume alikuwa akigeuka akiangalia maamumina wale wanaoswali, ili ajue nani hajakuja, mtu fulani hajafika, yuko na shida gani, mgonjwa pengine, tukamtembelea. Baada ya kutembelea. Ibadallah, jirani ni mtu ambaye amehusiwa sana. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Mwenye ambaye yuko na imani basi amkirimu jirani wake, amkirimu mgeni wake. Ibadallah, tusije tukakoseana kwa jambo moja mbili kisha ikakata jirani. La, na jirani yuko na mara tatu. Hunaka hakul jar, jirani ambaye ni ndugu yako na ni Muislamu na uko naye karibu, yuko na haki tatu. Jirani wa pili ambaye ni Muislamu na uko naye karibu, yuko na haki mbili peke yake, kwa sababu leo Muislamu na uko karibu na yeye.
Ndo mwambie.
Watatu, ujirani wake ni kwamba yuko karibu na yeye lakini si Muislamu.
Alikuwa ameambia
Yamaanisha watu wote ambao mazingira ni majirani yetu, hatufai kuwakera wala kuwaudhi wala kuwatia chuki ndani yake.
kwa mamako hana sasa ndo mafuriko.
Ibadallah, al-yawm yawmul farah, leo ni siku ya kufurahi. Falnafrah jamia, basi tuzidishe kufurahi na tufurahi pamoja. Baba, mama pale nyumbani, wafurahisheni watoto, wafurahisheni mandugu, tuwafurahishe wazee wetu, na maanisha wazazi wetu, our parents, wacha tuwafurahishe. Tufurahishe marafiki zetu, marafiki zetu tuwafurahishe kwa kuwasiliana nao ama kuwatembelea. Ni siku yetu. Valisha mtoto wako nguo nzuri, mtoto wako karibu mwenye vaa nguo nzuri, tembea, nendeni mkatembee sehemu zozote. Hadha ardhullah, ardhullahi wasi, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana. Tembeeni kila mahala, muonyeshe shaairi Islam. Ibadallah, lao tutalifanya hilo, itazidi kuleta motisha katika dini yetu na watu watazidi kupata morali na kuvutika na vile tunavyofanya mambo yetu. Mashaallah, mambo yetu ya kiumoja tuyafanye kwa umoja. Ibadallah, na wakumbusha jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimalizia nalo sana sana, wa hiya as-sadaqa, jambo la sadaqa. As-sadaqa was-sadaqa wal hadiya, zawadi, tahadu tahabu, peananeni zawadi mkapendana. Was-sadaqa ni ile hutolewa kwa mtu ambaye yuko nacho ampelekea mtu ambaye hana. Na hii simaanishi zakatul fitri. Zakatul fitri yafaa kufanya kabla swala, na imeshapita tayari mambo yake. Ama sasa hizi ni sadaqa. Tasaddaqna, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu lahunna tasaddaqna, toeni sadaka kina mama, kina dada, wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka kwa wingi. Limadha? Kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam ile siku alienda mbinguni, aliitwa na Mwenyezi Mungu, alienda kuona kina mama zetu, dada zetu wengi sana motoni. Hunna aktharna fi jahannam, fi nar, kina mama ni wengi sana ndani ya moto. Ibadallah, mbona usimwambie mke wako, ahli yako, usimwambie mzazi wako, sisi yako, mwambie toa sadaka. Siku kama leo ndio kutoa sadaka kweli kweli, haimaanishi nitoe leo kesho usitoe. La, tasaddaqna, toeni sadaka pale mlipo. Na nawaelekeza hasa kama kuna wale pengine hawajui, ni wageni, ziko zile box zile za kutumbuiza kitu pale za sadaka, misikiti mingi zipo hapa kwetu ipo. Toeni sadaka pale. Nimeona barobaro wakitembea na vitambaa, ingizeni sadaka zenu pale ndani. Ibadallah, tuma sadaka yako kule mtu unayempenda Muislamu, peleka. Sisemi wanawake wameonekana wengi kule na sisi tujisahau tuseme kwa hivyo sisi hatupo. La, tuko wengi, lakini tunaomba Allah tutoe. Asalullah jalla jalaluhu An yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. As'aluhu jalla jalaluhu an yaj'alana min utaqai min an-nar. Na naomba Allah atutoe katika mashimo ya moto na atuingize katika pepo yake. Tuitoe sadaka sana, na usitake kujua huyu vipi nikimpatia hii ataenda kujifanyia nini huyu, mbona la, usitupu hilo, bali insana ala nafsihi basira. Toa sadaka ulipo kwa imani yako, bora tu usitoe sadaka ya haramu. Nguo mtu aliiba leo asema acha nitoe sadaka, kitu cha haramu tu, wajua hasa hiki kitu hakifai, alafu wakipatiana. La, Allah hapendi kitu kichafu. Inna Allaha tayyibun, Allah ni mzuri, ni msafi. Wala yuhibbu illa tayyib, hapendi ila kilichoko kizuri. Na isiingie nafsini mwako kasema sasa hizi vitu vyangu zote ni za haramu, mali zangu zote ni za haramu, sasa ndio nini? La, alkalimatu tayyiba sadaqa, maneno mazuri ni sadaka. Washinda hata kupatiana maneno mazuri. Atabassumu ala wajhi akhika sadaqa, kule kutabasamu tu kwa ndugu yako Muislamu ni sadaka. Mbona tuwasahau? Kisha asema nimevaa barakoa, siwezi toa sadaka barakoa, nitatoa vipi na mimi nimevaa? Nenda ukanunue boksi, patiana. Chakula patiana. Allahu akbar. Nenda ukapike chakula nyumbani, ita watu waje wale, sadaka pia. Wengine hawahitaji chakula, wako na ugonjwa tofauti tofauti, huwezi jua, wapatie mali zao. Tufanye ziara kwa hospitali wagonjwa, tufanye ziara kwa wenye kuhitaji masakini, tupate ibra, imani tuzidi. Na nakumbusha tu, akthiru min dhikri hadhimil ladhat, kila wakati jikumbusheni, jiekeni kwa akili ya kwamba kuna mauti. Ramadhani tumeanza, imeisha, ni siku zile zimepita, na siku zinazokuja zitakuja ziishi. Sasa zaisha mpaka lini? Zitaisha, zitaisha mwisho, wewe mwenyewe ndio utaisha. Dunia ni Mwenyezi Mungu hii. Tukumbuke mauti sana, tufanye ziara kwa makaburi, tuwaombee ndugu zetu waliotutangulia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal salihal a'mal, Rabbana taqabbal salihal a'mal, Rabbana taqabbal salihal a'mal. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ashfi mardana marda almuslimin. Allahumma ashfi mardana marda almuslimin. Allahumma ashfi mardana marda almuslimin. Allahumma aktub lana khayra dunya wal akhirah. Allahumma yassir umurana. Allahumma ihfazna min kulli sharr. Allahumma ihfazna min kulli su. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Allahumma inna nasta'inuka nastaghfiruka natubu ilayka faktub lana al-khayra fi baqi umrina. Allahumma aktub lana al-khayra fi baqi umrina warzuqna ash-shahadata 'inda al-maut. Allahumma arzuqna ash-shahadata 'inda al-maut. Allahumma arzuqna husna al-khatima waghfir dhunubana wamhu khatayana waghfir dhunubana wamhu khatayana wa adkhilna al-janna. Allahumma inna nas'aluka an-nadrata ila wajhika al-karim. Allahumma inna nas'aluka an-nadrata ila wajhika al-karim. Rabbana ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'a minhum wal-amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.